Ramadhani Mgunda, Juma Ramadhani Mgunda, what a coach, what a coach. Wewe try again, try again, mwenyekiti wa bodi, mpe timu Mgunda, twende mbele.
Dr. Mo, unathibitisha kwamba Simba hii ili iwe bora haihitaji maprofile makubwa kama akina Benchika.
Kabisa kabisa, kwa sababu unaweza kuwa profesa chuo kikuu kama Janabi, lakini mwanafunzi wa form 4 kamfundisha na akafeli pepa la form 4 la taifa, lakini ukawa na mwalimu ambaye degree yake ya walimu akakufundisha vizuri na ukafaulu mtihani wa form 6 ambao kesho kutwa vijana wetu wanafanya mtihani hapo. Sio unaelewa? Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kuwa na CV kubwa ukashindwa kudeliver au kuinject material kwa wanafunzi ambao wanategemea wale chakula kutoka kwako, chakula cha ubongo pamoja na mwili. Maana yake kuwa na CV kubwa haimaanishi na kupata mafanikio. Leo Juma Ramadhani Mgunda ameprove hilo mbele ya Benchika kwamba umeniachia timu hii hii ambayo unaona ilikuwa mchekea ipate matokeo, lakini timu hii hii silaha hizi hizi za Issa Patrick Mwenda, Duchu Kameta, wache goli. Goli amelifunga lile goli unaweza kwenda kuombea mahali kwa mkwe na ukapata mke bure kwa lile goli. Bonge moja ya goli.
Kwa hiyo unasema kwamba harakati ambazo wanafanya sasa viongozi wa Simba za kuleta makocha wapya waachane nazo.
Waziache, kocha ni Mgunda. Unajua unaweza kuwa na dhahabu ndani kwako lakini hujui kama ni dhahabu. Unaweza yaani una dhahabu nyumbani kwako lakini hujui kama ni dhahabu. Kocha Juma Ramadhani Mgunda anatosha kuwa mwalimu wa Simba, aongezewe tu wasaidizi pale kwa benchi ya ufundi wengine, mwalimu wa fitness na wengineo pale, technical director pamoja na aboreshe kikosi chake eneo la ushambuliaji, kiungo, beki, fullback na wa katikati, kushoto na kulia, pamoja na maeneo mengine ya usajili. Asajilie kikosi kizuri, ndicho ambacho kitakuwa ni silaha bora kumfanya mwalimu huyu aendelee kupata matokeo na kumaintain hii status ambayo ameianza.
Shukrani sana.
Kila la heri.